Asante Profesa. Mwanzoni nimesema uhusiano wangu na Salim ni kwamba ni rafiki yangu, lakini urafiki huo umetokana na sisi kufanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu sana. Nilimfahamu Salim mara ya kwanza mwaka 64. Alikuwa balozi wetu Cairo, na mimi nilipita pale nikiwa na ujumbe wa wanafunzi tuliokuwa tunakwenda kuhudhuria mkutano Moscow. Ilibidi tukae pale kwa muda kupata connection, na ndipo nilipoona naye akatusaidia sana pale. Lakini kufanya naye kazi hasa ni wakati alipoteuliwa kuwa balozi wetu Umoja wa Mataifa, na mimi nikateuliwa kuwa mkurugenzi katika Wizara ya Mambo ya Nje ambayo ilikuwa inashughulikia pia jumuiya hizi za kimataifa ikiwa ni pamoja na UN. Na mara nyingi nilikuwa nakwenda New York, nilikuwa na spend kama miezi 3 kila mwaka nikiwa New York. Na yeye na mimi kwa njia moja ama nyingine tulikuwa katika timu ya Mwalimu ya Frontline States. Mimi nikiwa mkurugenzi hapa, yeye mwenyekiti wa kamati of 24 New York, na ilibidi tufanye kazi kwa pamoja. Na baadaye alipotoka New York, alipokuja kuwa waziri hapa, ndio tukakutana kwenye baraza la mawaziri, na ofisi zetu zilikuwa katika jengo moja. Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Sheria ilikuwa pamoja, tukawa tunafanya kazi kwa pamoja na mwelekeo wetu ulikuwa unafanana, na ndio maana tuliweza kuwa karibu. Sasa niseme, umeona kwenye clip ya kwanza niliyosema kwamba Salim ni Mtanzania, ni Mtanzania wa kweli kweli, sio Mtanzania kwa jina. Salim ni Mpemba na anaenzi utamaduni wa Pemba. Mara nyingi tulikuwa tunataniana, namwambia nyinyi wa Pemba watu wa aina gani? Unakunywa kahawa chungu kabisa, hutii sukari, kisha unakwenda kula halwa, tende, jioni unakula unakunywa chai na chapati, unasema ni mlo. Chai na chapati haiwezi kuwa mlo. Mlo ni ugali na nyama. Naambia wewe unasikiliza muziki, unapenda muziki wa taarabu, lakini naona ni kusikiliza. Sisi kukiwa na muziki mwili unachemka kidogo, inabidi usimame ucheze cheze. Nyinyi mnaangalia tu. Sasa naye ananiambia, anasema, kwani nyinyi mna muziki? Si mnapiga ngoma kisha mnarukaruka kama savages tu. Lakini ninachosema yeye ni Mpemba, anaenzi utamaduni wa Pemba. Lakini sana sana Salim ni Mtanzania 100%. Katika uhusiano wetu tulikuwa tunazungumza mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na mambo ya muungano hapa kwetu. Mwelekeo wa Salim, kama kuna changamoto kati ya Pemba na Zanzibar, atalitazama kwa jicho la umoja wa Zanzibar, haegemei kusema ni Mpemba. Kama kuna changamoto kati ya Zanzibar na Tanzania bara, atalitazama kwa jicho la taifa. Ni mtu mmojawapo tunafahamiana viongozi, tumekuwa tunazungumza mambo haya. Mara nyingi ni wachache sana ukizungumza mambo haya huwezi ukaona kwamba anaegemea upande aliotoka. Sio Salim. Salim ni Mtanzania namba 1.
Asante sana Jaji. Sijui kwa nini mimi huku sisikii mnasema nyie. Nafikiri labda mic tuiweke karibu zaidi na mdomo. Kuna mtu mmoja akasema hivi, na iko kwenye makavazi,